Kuna mtu aliniambia nimfanyie video ya vitu zenye hazikuwangi illegal, lakini Kenya zinaonekananga kama ni illegal. Ni mambo yenye ukiwa huku Kenya ukifanya hata kama si kukosea, ujue tu unakosea. Yaani uko in a wrong position at the wrong time. Kitu ya kwanza ni ukifika wa mwisho kwa kanisa, watu wengine kama washafika. Alafu by mistake upate ile kiti unapatikana ni zile viti ziko huko mbele. My friend, mtu anasikia mpaka kurudi nyumbani uende tu ukakae. Kitu kingine ujue ukichelewa uingie tu hivyo, uchelewe uingie maybe ni ladies uende ukigonga uvae zile viatu mnagamishanga kong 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 kong. Unapatanga watu wanakuona wewe kama ni shetani, wanahubiriwa story yako. Kitu ya pili ni simu yako ipigwe kama uko kwa kanisa. Simu yako ikipigwa uko kwa kanisa, ai, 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 ai. Watu wanasikianga tu pastor akihubiri, simu yako ipigwe na haikuwa silent, wanasikianga wewe ni kama wewe shetani, wanahubiriwa story yake. Yaani wanakuonanga wewe ni shetani. Kitu ya tatu ni kucheka kwa mazishi pastor akihubiri. Ati time pastor akihubiri ucheka. We, utaelezea ni nini na kuchekesha kwa mazishi? Ni nini hiyo ya kuchekesha iko huku? Kitu ya nne ni kupea mzazi wako eye contact wa huku Afrika. Wazazi wa Afrika sijuangi ni nini. Nani aliwaambia kupea mzazi wako eye contact ni makosa? Lakini unapatanga sasa tulifanyanga ni kama ni makosa, sababu ukipea mzazi wako tu eye contact kidogo wewe ushagongwa. Kitu ya tano ni kuosha mtoto kwa sink. Nani alisema kuosha mtoto kwa sink ni makosa? Hakunanga makosa inakuanga hapo kuosha mtoto kwa sink. Unaweza osha mtoto kwa sink ya kuosha vyombo. Kitu ya sita ni kupata ukiomba katoto chakula. Tunaambia katoto nipe kitu kidogo. Ai, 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 wewe kwisha. Na kama wewe si ni bali wazazi wako wako karibu, lazima wapeleke usomewe vibaya sana mbele ya wazazi wako. Kitu ya saba ni kuwatch movie na wazazi wako, alafu watu wenye wako kwa movie waanza kukiss wazazi wako wakiwa hapo. We, he, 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 he. Unasikia tu kwenda hiyo grab hiyo TV tu iweke kwa mdomo na uimeze, sababu inakuanga ni ngori. Kitu ya nane ni kuangusha condom by mistake. Kondiko. Yaani unaweza angusha kwa kondiko either ni kwa chini kwa wazazi wako ama kwa marafiki zako ama yani mahali pote tu ukiangusha kondiko wanaonanga tu, hai, wanakuangalia design nyingine. Bro, wewe ni kanini, ni kadi, ni kadi. Haya. Kitu ya tisa ni kupata mimba ukiwa kwa wazazi wako, sana sana ni girl child. Ukisikika umepata mimba ama umeweka msichana wenyewe mimba huku wa kwenu, yani inakuanga hiyo ni crime ingine kubwa sana, lakini haikuangi illegal, lakini huku Afrika tutakuwa tumefanya ni illegal. Ya mwisho ni kusema hujashiba kwa wenyewe. Ya 10 ni kusema hujashiba kwa wenyewe. Yani ukisema kwa wenyewe hujashiba ama ukikosa kushiba kwa wenyewe, unashinda mbona mtu anashinda na kusema umejashiba. Hiyo ni kitu rahisi tu kuambia watu niongeze mchele hapa sijashiba. Kitu ya 11 ni kukojoa kwa kitanda ukiwa umeenda kutembea kwa wenyewe. Ushatembelea relative ama ukatembelea mtu kwake alafu tena ukakojoa kwa kitanda. My friend, unasianga tu kugrab ya mattress tu uende nayo ama walipe tu uende na hiyo mattress yao sababu umefanya ile kitu haijafanywa kwa wenyewe. Kitu ya 12 ni kutembea na mke wako huku Afrika, utembee na mke wako alafu angalia makalio ya mwanamke mwingine. Utagongwa. Ukienda hata kwa nyumba utakuwa tu unaenda kuongea unaambiwa, ukienda kumguza unasikia, ukienda kumwambia unataka kudishi unasikia amekwambia, sio ndio dishi hao wanawake ulikuwa unaangalia makalio. Yaani sijuangi kwa nini wanawake wa Afrika wanakuanga wamefanya sisi wanaume hatuna. Unajua hiyo ni ugonjwa yetu wanaume. Tunapenda kuangalia hizi vitu. Tunapenda kuangalia hizi maweseni. Mnatukatazanga kwa nini? Kitu ya 13 ni wazazi wako wakiona ukiingiza msichana kwako ama wajue ni siku yako ya kwanza kukulwa ama kukulana. Yaani wanakuangalianga design mpaka hata wewe mwenyewe unakuanga ukisikia tu wewe ni suspect tu. Yaani wakuona ukiingiza kadem ama kadem kajulikana kamekulwa mara ya kwanza. Yaani inakuanga hawa wazazi wanakuangalia design nyingine, wanakuangalianga tofauti na venye ulikuwa wanakuangalia mpaka unashindwa hawa sasa wananibeba aje. Kitu ya nne, ya 14 ni kuambia wazazi wako ati amekosea ama ujaribu kukosoa mzazi wako. Wewe mtazamaji wangu ushajaribu kugeuza mzazi wako umwambie amekosea ama yani hata heri mzazi wako akufe na lakini asikubali amekosea. Sijuangi kwa nini wanafikirianga hivyo. Yaani wanaona kumkosoa ni kitu ile kubwa sana, umefanya makosa kubwa sana. Ya 15 ni kupata na mzazi wako ukisearch bedroom yako. Mashida inakuanga wapi ya kusearch bedroom ya mzazi wako? Unaweza enda hata usukie una kiatu yako unataka kwenda kusearch kwa bedroom yao. Makosa inakuanga wapi kwenda kusearch kwa bedroom ya kiatu yako ama kupata ukichokora wallet ya mzae? Si unaweza kuwa ukitafuta nini yako, unaweza kuwa ukitafuta kiatu yako kwa wallet yake. Makosa iko wapi hapo? Kitu ya 16 ni kuambia mzazi hutaki kwenda kanisa. Yaani huku Afrika ukiambia mzazi hutaki kwenda kanisa, anakuonanga kama yeye sasa ndio kashetani kadogo. Yaani anakuonanga wewe ni kale kashetani kako kwa hiyo boma tu. Hata akiulizwa na pastor nani shetani kwake, anaweza kupoint wewe. Kitu ya 17 Ni kukosoa mzazi akifuata mambo ya reverend wao ama pastor, prophet wao venye alimwambia. Yaani mama yako Mwafrika akiweza kuwa akifuata venye pastor alimwambia, ukae kama unataka kumkosoa, wewe ni kama wewe ndio shetani huko kwa hiyo boma. Anaweza hata kukuvuruka vibaya sana. Ya mwisho ni ku change TV wazazi wake mzazi kwanza sana sana baba akiwatch news. My friend, ukijaribu kubadilisha TV mzazi wako akiwatch news. Kwanza sana sisi wenye tushatoka kwa wazazi, hiyo time tu yenye tulikuwa tunakaa kwa wazazi. Sasa hii niliona mageneration alpha wanabadilisha mpaka TV baba yao akiona kipindi anapenda. Sisi ukijaribu tu hata kukaa kama unaongea news ikiongelewa, umbwa wewe, unagongwa kaa kasia.